Moja ya matumizi mabaya ya akili ni kujiambia na kujifikiria kwamba wewe hauwezi. Unapokuwa na mawazo ambayo ni negative juu yako, unapokuwa na fikra ambazo sio positive ndani yako, uwe na uhakika mawazo hayo huzaa kitu ambacho sicho ambacho Mungu amekuambia. Ukisoma katika Yeremia 29:11 nasema, mawazo yangu yapo juu sana, ni mawazo ya amani, ni mawazo ya kuwapa ninyi tumaini ya siku zenu zijazo. Kwa hiyo kama Mungu anakuwazia mawazo mema, wewe unaanzaje kujiwazia mambo mabaya? Wewe unaanzaje kujifikiria vibaya? Kujifikiria vibaya ni matumizi mabaya ya akili. Tumia akili yako kujifikiria kwamba unaweza. Kama Mungu yeye anakufikiria mema, basi na wewe anza kujiwazia mema, anza kujitamkia mema, anza kujiambia unaweza, anza kujiambia kwamba utashinda, kwa sababu yupo Mungu ambaye amekwisha kutangulia kukuambia kwamba anakuwazia mema na anakuwazia tumaini na anakuwazia mawazo ambayo sio ya kukuangamiza. Acha kujiwazia mawazo mabaya kutoka sasa.